Tuende kwenye bonyeza link baby.
Aya, sawa. Tutabonyeza kutoka kwenye page ya bibi anaitwa Zama Konkwe Kuzwayo.
Huyu sio wa nchi.
Mtajua mjui. Ili jina kama la South Africa.
Yeah.
Umeona eh?
Kama yeah.
Yeye kuna swali aliuliza.
Ehe.
Ameuliza kule Twitter. Kwenye Twitter page yake.
Ehe.
Amesema hivi, ladies, what is the most painful thing a man has ever done to you?
Eh?
Wadada wanawake, kitu gani cha maumivu ambacho mwanamume alishawahi kukufanyia?
Ehe.
Umeona eh? Hilo ndo lilikuwa swali.
Ehe. Kama nawaona walivyoshusha mistari.
Bibie
Ehe.
bibie anaitwa Tina Miss Standards. Yeye bwana akatuelezea hivi, yani jambo ambalo la maumivu ambalo mwanamume ambaye ameshaweza kumfanyia. Ni tena ni mume wake wa ndoa huyu, anasema hivi: he slept with a woman in our marital bed and I was 8 months pregnant with our daughter.
Asante.
Yani alimkuta mumewe kwenye chumba chao, kitanda chao ambacho wao wanalala wao wawili kama mke na mume. Kipindi amemfumania akiwa na yeye, huyo Tina alikuwa mjamzito miezi 8.
Mjamzito wa miezi 8.
Umeelewa? Anasema mbaya zaidi kile kitanda nilipewa mimi zawadi na mama na baba yangu siku ya wakati wananifanyia mimi sherehe ya kuniaga.
Siku ya harusi, send off. Hivi kwao wanafanyaga na send off.
Of course wanafanya, yeah.
It's worldwide.
Yeah. Wakati wananiaga mimi wazazi wangu, kile kitanda na godoro ni ambao walinipa wazazi wangu.
Shughuli.
Yeye akaona kaisiwe tabu, ngoja mimi niende na kiburudisho changu pale.
Yeah.
Umeona eh?
Hey, hey, hey.
Ehe. Umeona eh? Akasema hivi, that's why akaamua akasema tukaachana. Yani hiyo ndio sababu iliyofanya tukaachana na mume wangu. Kwa tuliachana na mimba yangu nikalea mwenyewe.
Good.
That's why I'm single and happily so.
Wow.
I don't think I'll ever committed to a man like that ever again. Lakini sasa huwezi jua, of course you'll fall in love again. Si kwamba eti hivyo ulivyoumia ndio mimi mapenzi basi, sio kweli.
Yeah. Hey. Of course wanaume hawafanani.
Huwa tunasahau ya, lakini hilo ndo tukio alopigwa.
Kuna vitu watafanana lakini kuna vitu hawafanani. Kama wanawake. Good.
Umeelewa eh?
Good.
Sasa kuna comment ambazo watu wengine pia wamecomment katika hizo comments.
Yani wameelezea majanga yao.
Kuna mmoja huyo ameelezea. Kuna mmoja huyo ndo anakuambia hivi, wewe wa kwangu mimi kila dada wa kazi ambaye nilikuwa namleta lazima apite naye.
Eh?
Unanielewa eh? Sasa kuna hiyo ndo ilikuwa
Nimeshuka nini? Si kawa anadumisha agano mwenzangu.
mwenzangu, umeelewa eh?
Wewe huna habari huko.
Sasa usiku anatoka, mimi nalala, ye mwenyewe kanaamka kimya kimya, nena nyata, anaenda upande wa pili anafanya yake. Umenielewa eh? Sasa kuna mmoja hiyo nilimbamba ana cheat na dada wa kazi. Kwa hiyo mimi mara kwa mara nafukuza huyu naleta huyu ananipa stress. Umeelewa? Basi sasa hiyo mmoja nikamfumania. Na alikuwa na yeye alikuwa mjamzito pia hivyo hivyo.
Asante.
Umeelewa? Alikuwa mjamzito kiasi kwamba akapanic mpaka akaanza kupata uchungu kabla hata ya wakati.
Thank you.
Akakimbizwa hospitalini. Yeye mwenyewe akamkimbiza hospitalini. Kwenda kule mwanaume akaambiwa huyu akaambiwa huyu bwana anatakiwa tu ajifungue.
Mwanaume huyo, kamkimbiza wife na hospitali.
Lakini sasa begi la vifaa vile vya mama vya kujifungulia viliachwa nyumbani. Ilibidi baba arudi afate begi. Akaa show tena afu ndo aka shauri yako.
Take two.
Umeona eh? Take two.
Haiwezekani.
Umeona eh?
Yeah.
Ehe. Sasa rafiki yangu, yani kila mtu akiwaza kwake kunaungua, kwa mwenzie kunateketea. Just imagine ndio umeolewa na mwanamume wa design hii.
Haya bwana.
Hatari, hatari.
Si tumemaliza.
No comment.
No comments.
Yeah.
Maana kuna vitu vingine tukisema tutaambiwa
Wana midomo sana, wala hawajaolewa, ngoja waolewe afu wataona. Nini? Kibaya ni kibaya tu rafiki yangu.
Yaani hivyo hivyo.
Kibaya ni kibaya tu.
Utasikia wana midomo.
Yeah.
Alafu. Naomba mnisikize kwa makini.
Yes.
Tunapowaambia ukweli wanaume, acheni kututishia hamtatuoa. Hey, yani tukueleza ukweli sasa hatutoa. Acheni hizo habari za kututishia. Wakati ufike kwamba ukiambiwa kweli sema ndio, hii kitu ni kweli, nimekosa, nisamehe, badilika.
Tafakari, badilika.
Lakini haya mambo mkiambiwa ukweli, unaona sasa huyu mwanamke dawa yake mimi simuoi.
Yeah. It's not hatutengenezi beef hapa, tunataka tu tunyooshe jamii hivyo tu yani, yeah.
Sio kweli. Yeah. Ehe, ndio. Yeah, tuone wanawake namna hii hawaolewi. Babu vipi?
Who said so? Kuna wengine wanapenda kuambia ukweli.
Ndio maana yake. Nasubirini tu harusi zetu zinakuja. Habari ndio hiyo.
Oh, makofi tafadhali.